Karibu sana CCM Kirumba jijini Mwanza, ni NBC Premier League, Kagera Sugar dhidi ya Ruvu Shooting. Karibu sana CCM Kirumba jijini Mwanza, ni NBC Premier League, Kagera Sugar dhidi ya Ruvu Shooting. CCM Kirumba Mwanza. Tunakwenda kushuhudia dakika 90 za burudani ya kabumbu. Wanaingia katika mchezo wakiwa wameshinda mchezo mmoja tu kati ya sita ambayo wamekwisha cheza NBC Premier League. Leo itakuwa ni vipi kwa Kagera Sugar? Je, namba za michezo ya ushindi zitaongezeka ama draw? Lakini wametoa draw mara moja dhidi ya KMC mchezo uliopita. Je, wataendelea vipi siku ya leo? Lakini wamepigwa michezo mitatu. Timu zote mbili zitakwenda kutuonesha nini siku ya leo? Alianza Ruvu Shooting nyumbani akapata ushindi wa mabao 2-0, lakini mchezo wa marejeano ukaisha 0-0. Hiki ni kikosi cha Kagera Sugar leo. Saidi Kipao Khalid anaanza langoni, ni France Balaza kocha wa Kagera Sugar. Atafanya nini hapa? Abdulaziz Makame Hassan. Hawa ni Ruvu Shooting. Hussein Salum Masalanga langoni, mbele Abal Kasim Suleiman Hamis. Hili ni benchi la Ruvu Shooting. Charles Boniface Mkwasa Master. Mambo yatakwenda kuwa vipi? Karibu sana CCM Kirumba Mwanza. Ni NBC Premier League, Kagera Sugar dhidi ya Ruvu Shooting. Datius Peter Alex amemfinya, inawekwa ndani ya box, kumefika Anuary Jabir Muhajir, weka ile, ameiweka ni kwa Dickson Valentino Muhiru, amemchukua kuzuri sana Dickson Valentino Muhiru ndani ya box, weka cross ile. Anuary Jabir Muhajir, shuti lake halijaweka hatarini Ruvu Shooting. Alimchukua Mpoki Mwakinyuke akaingia mpaka kwenye box, kisha akatoa cross ya upole nzuri, ni vile tu haikukaa sawa kwa Anwar Jabir Muhajir. Shabani Msala ameitanguliza juu kule, ni Abal Kasim, kile mambo amekuwa ni magumu, amecheza ligi kuu si mgeni, na ingizwa ndani ya box huku. Haya, Abal Kasim, Abal Kasim bado Abal Kasim, na anacheza uwanja huu si mgeni. Imeingizwa free kick ndani, Anwar Jabir, ni goal kick. Chanongo ameweka pasi chini chini huku imefika na bado ana force mambo Ruvu Shooting, lakini inakuwa ni ngumu sana. Amekwenda kusimama imara, imeingizwa ile ndani ya box huko anacheza Ruvu Shooting, inakuwa ni goal kick. Roland Msonjo, Dickson Valentino Muhilo amepenyeza sasa, ni Anwar, weka cross hapa, weka shuti leo, Hamisi Kizza Diego anaambia tunawazungusha hapa hapa, wanapigwa na kitu kizito Ruvu Shooting. Wamekoswa, wamekoswa, wakakoswa, lakini safari hii ilikuwa ni balaa. Wanapiga makofi baadhi ya mashabiki ambao wanaisapoti Kagera Sugar ndani ya dimba la CCM Kirumba. Ilikuwa ni pasi ya mzaha mzaha hivi, lakini Anuary Jabir Muhajiri akaifanya kuwa serious na kumtengea Hamisi Kizza Diego. Move nzuri sana, move ya darasa imedeliver vizuri sana. Haya ni matunda ya mafundi ya France Balaza. Masalanga wapi? Rashid Juma ingiza ndani ya box huku, lakini Chanongo anaipoteza na yuko pale Datus Peter Alex amempa adui, lakini Mpoki Mwakinyuke. Rashid Juma Mtabwigwa, ni goal kick. Anwar Jabir Muhajiri ataweza, amejitangulizia Anwar Jabir Muhajir. Anwar ni Nasib Salum Mpapi sasa, ingiza cross ndani ya box, cheza Anwar Jabir. Valentino ameingia ndani ya box, afanikiwa Valentino Dickson, weka ile lakini anaikosa na wanaondosha Ruvu Shooting. Abal Kasim Suleiman Hamis anaichopo kuingiza ndani ya box, Haruna Chanongo, ni goal kick. Alicheza heda ile Haruna Chanongo, lakini vipimo havikutosha. Mchezaji wa Yanga zamani amepita timu ya vijana Simba, naye anaipambanisha kama siara hivi zinaendaga hizi. Rashid Juma Mtabwigwa cheza ile side ya Alidi Kipao, ilikuwa ni hatari. Ni Ali Kombo sasa, pembeni kwa Michael Aidan Pius, anapambanisha ndani ya box, cheza heda ile ya Balkasim Suleiman Khamis. Ni Mzuri katika mipira hii Michael Aidan Pius hajabahatisha. Mpira sasa imefika ndani ya box huku Rashid Juma Mtabigwa anawauliza vipi, nini kingine mnahitaji? Rashid Juma Mtabwigwa kama hataki vile. Huu ni mwendo wa heshima, ni mwendo wa mazishi. Ana level scoreboard. Rashid Juma Mtabwigwa anawaambia someni namba. Wamerudi mchezoni Ruvu Shooting. Iliinuliwa pasi moja nzuri sana, akajaribu kuituliza Kasim Suleiman Hamisi akufanikiwa, lakini ikafika kwenye mguu wa Rashid Juma Mtabwigwa. Abdallah Rajab Mfuko alifanya kila naloweza kuhakikisha kwamba mpira ule haufiki kwenye nyavu, lakini mambo yalikataa. Rashid Juma Mtabwigwa kwenye ubora wake akaikevu chini chini, sio kipao wala mfuko, wote wakaushuhudia mpira unakwenda nyavuni, akafanya saluti, akatembea mwendo wa heshima. Huu ni mwendo wa maziko. Ali Kombo imepenyezwa ile, imekubali kuingia ndani ya box, anawekwa chini. Datus Peter Alex ameucheza mpira ule. Frank Nchimbi aliingia ndani ya box, Haruna Chanongo liwekewa konga. Ni marejeo ya picha. Baraka Yusuf Abeid, Baraka amemwekea tena ni mfuko, lakini wamekaa imara Ruvu Shooting safari hii isingekuwa rahisi. Na wameanza haraka haraka Kagera Sugar. Hilo ameachia pasi juu hapa kwa Abdallah Omar Seseme, lakini imekataa bado. Jaribu kuingiza ndani ya box ya Anuary Jabir, lakini sivyo kwa Shaabani Msala. Shughuli ilikuwa hapa. Abdallah Omar Seseme akamwambia tulia Msala, nitakuumbua, na akavutwa shati lakini hakupata kitu. Haruna Chanongo ndani ya box, weka vipas. Abal Kasim imemkuta tena ni Sabian, anakosea ile, lakini ameuacha mpira kwa Abdallah Mfuko ndani ya boxi. Sasa amewekewa ni Datus Peter Alex, anaingiza cross moja majanga, lakini imeingizwa ndani ya box. Abal Kasim amecheza vibaya ile. Brent. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika mchezo wa ligi kuu ya kandanda Tanzania NBC. Karibu sana katika dakika 45 nyingine za NBC Premier League, Kagera Sugar dhidi ya Ruvu Shooting. Ni yeye na Datus Peter Alex, Balkasim, Hamis Suleiman, Shabani Msala. Naingiza ndani ya box bado Rashidi Juma Mtabwigwa. Rashid Juma anaingiza pale pale katikati, lakini imefika tena Anwar Jabir Muhajir, inaingizwa ndani huku Anwar Jabir, Hamisi Chiza, lakini anashindwa. Mwamuzi anasema hapana, amebaki chini anajiuliza, pengine wanahisi walistahili penalty. Anwar Jabir Muhajir aliingiza ndani pale, Baraka Yusuf Abeid akaicheza, aliikosa Misi Chiza, akamcheza Abubakar, akamcheza Michael Aidan Pius. Haya, Dickson Valentino Muhilu sasa amini Nasibu Mpapi Salum hakumakinika zaidi, kwa nafasi nzuri sana akaichota mazima na ikainuka haswa. Anwar Jabir Muhajiri kuupata, lakini ameucheza Frank Nchimbi. Anwar Jabir Muhajiri akaenda chini, Frank Nchimbi alipambana, mwamuzi akaona, akasema hapana, ni foul. Alianza kumcheza Anwar Tatius, gonga mpira ule kwenye ukuta. Abubakari Sufian ingiza ndani kule, Abal Kasim imeblock ile bado. Shabani Msala ametengea Ali Kombo, imeblock tena. Ali Kombo ameseti kwa Abubakari Sufian, gonga mpira Laurent. Yusuf Dunia Lwenge anaingia, Nasibu Salum Mpapi, hii hapa kwa Anwar Jabir. Oh! What a goal! Anatoa shati kuashiria kwamba niliitaka hii. Hello? Hello? What's up? Habari pwani vipi? Chukueni busu hilo mwa. Anawatanguliza Kagera Sugar Katika ngwe hii Anuary Jabir, mambo burdan, mambo super. Alianzisha Mpapi Nasib Bukenya akamsetia, aliachia mguu wake wa kulia. Hii ni koma, komeni kuzuia, sio kila kitu kinazuiwa. Masalanga anajilaumu, amepishana vipi na mpira ule. Ni katika kilele cha furaha Anuary Jabir Muhajir akasema nikipata kadi si mbaya, lakini nikiwapigia simu Pwani kuambia nipo hapa si mbaya pia. Na kadi ya njano juu. Haruna Chanongo imefika, anatuliziana ni Abalkasim Hamis, lakini amedhibitiwa ni Laurent Alfred Laurent katika hekaheka za kupambana na Balkasim asilete shida, alipitiwa hapa akalaliwa. Mwamuzi anatoa kadi hapa bila shaka kwamba anapoteza muda. Mhilu anapoteza muda. Datus Peter Alex anaingiza mpira moja kwa moja ndani ya box. Nchimbi anagoma. Baraka Yusuf Abeid, Datus Peter Alex na Baraka Yusuf Abeid. Baraka, mpira unaisha saa ngapi huu? Ni Anuary Jabiri sasa ameichapa kofi ile cross wake na kataa Masalanga. Baraka Yusuf Abeid ameiweka kwa Hamisi Chiza. Hamisi Chiza bado. Mwamuzi anasema kabumbu liendelee, msiniletee masara. Machela imetakiwa kwenda pale. Hii ni eneo ambalo anajaribu kusema kwamba ilikuwa ni penalty na mpira uligusa katika mkono wa beki, alifinya Frank Nchimbi akakubali, ikawa ni zamu ya Roland Msonjo akaslide ule mpira ukaenda kugusa mkono, unaweza ukaona na ulibadili mwenendo wa mpira, lakini mwamuzi kwa namna ambavyo aliona alijiridhisha kwamba haikuwa penalty na kabumbu liendelee. Hapana shaka anahitaji ulinzi zaidi katika dakika hizi. Baraka Yusuf Abeid, na dakika 90 zinakamilika. NBC Premier League kutoka CCM Kirumba Mwanza,